Leo hii ukisikia jina la Chidy Designer ni picha gani ambayo inakuja kichwani kwako? Lakini pia ungepata nafasi kutunga jina la utani kwa Chidy Designer, ungemtungia jina gani? Hapo chini nahitaji kuona komenti yako juu ya hilo. Watanzania wengi wanashangazwa na taarifa za kwamba Jacqueline Wolper pamoja na Chidy Designer hawako pamoja tena, lakini siku ya jana ilibidi ifike wiki moja tangu Jacqueline Wolper avishwe pete na Chidy Designer. Watu wengi sana walifurahia kuona Jacqueline Wolper hatimaye amepata mwanaume ambaye kiukweli inaonekana wangedumu naye sana kupitia mahusiano yao ya kimapenzi, lakini pia kwenye maisha ya ndoa inaonekana wangedumu sana. Kwa bahati mbaya, kupitia interview ya juzi, Chidy Designer kwa mdomo wake alipata kuthibitisho kwamba yeye na Jacqueline Wolper hawapo pamoja tena katika mahusiano ya kimapenzi. Na kiukweli kabisa aliongea kwa nia nzuri tu, alisema kati ya wanawake ambao amedate nao na haji kuwasahau, Jacqueline Wolper ni kati ya mwanamke ambaye kiukweli kabisa alikuwa anasikia proud kuwa naye, lakini sababu za hapa na pale zimefanya yeye pamoja na Wolper wasiwe pamoja. Na Chidy anasema kwamba yeye ofisi yake anafunga mida ya saa 3 usiku, Wolper kuna muda anafika hadi saa 7 usiku ndio anafunga ofisi. Hivyo huenda hiyo ikawa ni sababu, kwa sababu wote wako busy, Chidy yuko busy lakini pia Wolper yuko busy. Hiyo ndio sababu ya Wolper na Chidy huenda kuweza kuachana. Lakini watu wengi sana wanazidi kushangazwa kwa nini Wolper na Chidy walifanya kile kitendo. Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba ilikuwa ni kiki, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda kweli muda ndio sababu ya Wolper pamoja na Chidy kuweza kuachana. Kila mtu alikuwa busy na kazi zake. Hilo ni jambo ambalo bado linaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia kuna video moja ambayo Wolper alipata kuposti siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea mahusiano yake yeye pamoja na Chidy na mpaka wameachana yeye pamoja na Chidy.
Awe, awe, we, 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 we. Kama ulivyoona kuna magauni marefu, lakini pia kuna loose dress hizi za vitenge ambao mtu yoyote unaweza ukavaa, mtu mnene, mtu mwembamba, mtu mwenye mimba unaweza ukavaa. Lakini pia kuna mzigo wetu wa vitenge mpya, ndio naanza kufungua. Nataka kuanza kukata na kuwapangia wateja wangu huwa moja moja, ili uweze kupita kwenye akaunti ya House of Stylish uone kitenge chako pendwa na uje kuniungisha Mchaga. Lakini pia naona watu wa Instagram naona maskini wengine washabiki zangu wanapambana, wanachamba, wanatukana. No, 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 no. Usitukane, usiumizwe sana na jambo lililotokea, maana ndo kwanza Mchaga sasa hivi niko napambana, sasa hivi ndo saa 3 kuelekea.
Leo hii kuna taarifa nyingine kabisa ambayo imetufikia kuhusiana na Chidy wa Wolper ambaye alimvisha pete Wolper wiki iliyopita. Watu wengi sana walikuwa hawamjui wala hawamtambui Chidy ni nani, lakini wiki iliyopita tukapata kumjua kwamba huyu ndio Chidy na kazi yake ni hii hapa. Basi watu mbalimbali tukaanza kumfollow sasa kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa siku ya jana kuna picha mbalimbali pamoja na video mbalimbali ambazo Chidy amekuwa akiziposti sasa kupitia akaunti zake za Instagram, lakini mashabiki wamekuwa wakimshambulia sana Chidy kutokana na kile kitendo ambacho amekifanya Wolper. Hii ni taarifa mbaya sana kwa Chidy kwa sababu watu wengi sana wameanza kumtupia maneno ya kashfa, lakini pia si kashfa tu, wameanza kusema kwamba sisi tulikuwa tukufahamu, tumekujua kwa sababu ya Wolper, lakini tangu umeachana na Wolper basi na sisi tunaenda kukunfollow. Hizo ni comments pamoja na maoni mbalimbali ya watu mbalimbali waliomfollow Chidy kwa sababu ya mahusiano yake yeye pamoja na Wolper. Watu wengi sana wameanza kumtishia hivyo na wameanza kuongea maneno hayo, na asilimia kubwa ya mashabiki wa Jacqueline Wolper moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wamekuwa wakicomment kupitia picha mbalimbali ambazo Chidy anaziposti pamoja na video na kumtishia kumunfollow, lakini pia si kumunfollow tu, wamekuwa wakimtupia maneno mbalimbali, kashfa, matusi mbalimbali baada tu ya Chidy kuachana na Wolper. Hiyo ni taarifa mbaya sana kwa Chidy kwa sababu sasa hivi hana uhuru na hana amani kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya video anaziposti lakini zikikaa muda fulani anafikia anazifuta hizo video kabisa. Hiyo basi inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Chidy hana raha kabisa, hana amani kabisa baada tu ya kuachana na Wolper. Lakini ikumbukwe kwamba Chidy ni baba wa mtoto mmoja, lakini pia Chidy inasemekana kabisa kwamba tayari alikuwa na mke wake. Hivyo basi Wolper aliingilia kwenye ndoa ya mtu mwingine kwa sababu Chidy alikuwa na mke, lakini pia Chidy alikuwa na mtoto wake. Na hayo ndio mambo ambayo yanamtokea Chidy kwa sasa hivi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na Wolper anawataka mashabiki zake watulie na waweze kumuonea Chidy huruma na wasiendelee kumtukana Chidy matusi ya hapa na pale kutokana tu na kumwacha Wolper. Una maoni gani juu ya hili? Hapo chini utaacha komenti yako kuhusiana na hili. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David Chidi na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Asante sana.
Touch of Star. Touch of Star.